Na mtazamaji, mambo si mazuri kwa yule ambaye ni kiongozi na yule ambaye ni waziri wa masuala ya utumishi wa umma hapa nchini Kenya. Namzungumzia nani? Namzungumzia Moses Kuria. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba wale ambao ni maseneta ama bunge la seneti limeweza kumshambulia vikali yule ambaye Mheshimiwa Moses Kuria kuhusiana na mwingiliano wake katika suala zima la kuweza kuingilia utendakazi wa bunge la seneti. Aidha, viongozi kutoka kwenye seneti wanasema kwamba sasa Rais William Ruto anafaa kuweza kumfuta ama kumpiga kalamu yule ambaye ni Moses Kuria. Kulingana na maseneta wanasema kwamba Moses Kuria amekuwa kiongozi ambaye amekuwa akiletea serikali ya Rais William Ruto aibu kubwa, na sasa yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la seneti, namzungumzia Seneta Aaron Cheruiyot, amesema kwamba sasa Kuria anafaa kuweza kupigwa kalamu. Wanasema kwamba Kuria amekuwa akiingilia utendakazi wa seneti na hiyo si kazi yake, ambapo tuliweza kushuhudia hivi karibuni Moses Kuria alisema kwamba yeye anasimama na gavana wa jimbo la Meru Faith Kawira Mwangaza, na hiyo ilikuwa ni kazi ya bunge la seneti kuweza kuamua. Kwa hivyo wale ambao ni maseneta upande wa wachache na upande wa wengi wanasema kwamba liwe liwalo, lazima Moses Kuria aweze kubanduliwa uongozini ama aweze kutolewa kwenye nyadhifa yake kama kiongozi, kama waziri wa utumishi wa umma. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Kuria anafaa kuweza kubanduliwa ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii? La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto na uchambuzi wa masuala ya kisiasa.